Karibu ndugu mtazamaji, na tunaendelea na masomo yetu yanayohusiana na afya. Natumai una afya njema kabisa. Ya ni tabibu wako Erasto Lazaro kutoka Erastobe Food Product. Karibu sana. Na leo ndugu mtazamaji, nataka nikuelekeze tiba rahisi kabisa. Hii tiba ni nzuri kwa kushughulikia au kwa kutibu bawasiri ya nje, au hemorrhoids au piles. Ya, unaweza ukatumia mafuta haya kupaka ambayo naenda kukuelekeza. Unaweza ukapaka kila siku usiku ukishaoga ndani ya siku 14 hadi siku 21. Lakini pia huu mchanganyiko ambao naenda kukuelekeza ndugu mtazamaji, inaenda kukusaidia kutibu vidonda vya tumbo. Ni mafuta special ambayo unaweza ukatumia kutibu vidonda vyako vya tumbo, yani ulcers, peptic ulcers, na ukakaa vizuri kabisa. Lakini pia huu mchanganyiko unaweza ukatumia kwa kuchua nje topically, kama mifupa inakusumbua au viungo vinauma, basi unaweza ukajitibu pia kwa mfumo huo. Lakini pia huu mchanganyiko inaweza ikamsaidia mtu ambaye anataka apunguze uzito na pia apate choo kikubwa vizuri. Na mwisho inakusaidia magonjwa ya ngozi, unaweza ukaapply nje. Huu ni mchanganyiko wa aina gani? Shuhudia. Hapa tuna carrot. Tumesha katakata vizuri kabisa, karoti zetu zinapendeza. Tumekatakata karoti zetu. Kwa hiyo nitakuchukua karoti vizuri, alafu inatakiwa unakata katikati. Unapata vipande vyako kama hivi. Alafu napo hivi vipande unavikatakata vidogo vidogo, tunaenda kuweka kwenye mafuta yetu. Ni mafuta ya nini? Hiyo ni kitu cha pili. Tunaenda kuweka kwenye mafuta ya nyonyo, castor oil, mafuta ya nyonyo kama unavyoona. Weka saizi kwenye glasi ndogo au kikombe cha kahawa namna hiyo. Ukishaweka hivi basi mafuta yako piwa, hakikisha kwamba ni mafuta original, hawajachakachua kabisa, mafuta ya nyonyo kama unavyoona. Basi haya mafuta ukishaweka hivi, ndugu mtazamaji, chukua karoti zako ulizokata hizi hapa, vipande vidogo vidogo kama hivi, tumbukiza kwenye mafuta, unaweka kwenye mafuta, au unaweza ukasaga kidogo, ukakuna kidogo, unatumbukiza kwenye mafuta namna hiyo. Alafu ndugu mtazamaji, unakuja unachukua parachichi. Hii ni parachichi yetu, ilikuwa kubwa kabisa, unaona? Tumechukua, tumekata, tukachukua mbegu kwa sababu tunahitaji mbegu peke yake. Sasa unaweza ukachukua mbegu kama namna hii, unaona? Ukachukua mbegu namna hii, ukakata vidogo vidogo vipande, ukaweka mle kwenye yale mafuta. Aidha ukasugua, unakata vidogo vidogo, unaweka kwenye mchanganyiko wako vizuri kabisa, unaweka vizuri kabisa. Usitumie ya unga, tumia mbichi kabisa kama unavyoona. Ndugu mtazamaji, ni dawa moja nzuri sana ambayo itakusaidia. Changanya vizuri kabisa mafuta yako. Sasa unachotakiwa kufanya ukishaweka namna hii, inatakiwa upitishe kwenye moto kidogo, upate tu ule joto joto kidogo, alafu toa. Ukishatoa ndugu mtazamaji, nenda ukaweke kwenye kabati au sehemu, funika namna hii. Funika vizuri kabisa ndugu mtazamaji. Unafunika, inakaa siku 3 hadi 4. Baada ya hapo unaweza ukatumia mafuta yako kidogo, basi unakula namna hiyo. Ndugu mtazamaji, nikwambie, utapata choo vizuri, utapunguza uzito. Pia kama una hemorrhoids, chukua kidogo, unapaka vizuri kwenye kinyama au kwenye bawasiri kila siku usiku. Kama mifupa inaumauma, chukua chua kwenye mifupa yako, unajichukulia vizuri topically, unachua vizuri kabisa ndugu mtazamaji. Kama una vidonda vya tumbo, tumia kijiko kikubwa kimoja kila siku asubuhi kabla ya kula chochote ndani ya siku 21. Na kama ni kuchua, unachua asubuhi na jioni kila siku, lakini at least dozi iende ndani ya siku 21, utapata matokeo mazuri sana. Na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo sina la ziada, nilikuwa nakuelekeza mchanganyiko ambao ni nzuri sana kwa afya yako. Na hapa kuna mafuta ya nyonyo kimaana ya castor oil, lakini pia kuna carrot na pia kuna mbegu za parachichi. Unaona zimechanganywa vizuri, ikanyonya mafuta vizuri, na hivyo ni tiba. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asante na tukutane katika video nyingine. Bye bye.